The Switch.
It is the Switch and of course we got RJ the DJ.
All day.
Kizazi kabisa. Usio Was waiting for that.
I won't tell me so.
Yeah. Bana ni aje mzee? Looking good kizazi kabisa.
Bana, shukran sana, shukran sana.
Kizazi au sio?
Yeah.
Hapa ni nyumbani lakini pia hapa ni
Hapa
hapa kama palikuchukua kidogo.
Inaweza ni nyumbani lakini this is my first time here.
Kabisa.
Kwenye the number one show In Tanzania.
You already know.
Wow.
Vipi? So,
Yeah.
It's a blessing.
niko na watu watatu ambao mimi niko peke yangu na wote ni wakali na wakubali. So I'm here for you guys.
Kizazi.
I'm listening to you guys.
Oh yeah.
Kizazi.
Sema wakati anaisikia sauti ya mkewe hapa RJ, kuna muda kama alichukuliwa, unajua.
Kama alichukuliwa.
Alitulia kidogo, maana kwanza anasikilizia, sijui kuna message ilikuwa inatumwa pale, sijui ilikuwa ni nini.
Nikaona mbona sasa da. Vitu vinaingia deep tena hivi. Yeah, man. But da. Hii ni mara yangu ya pili kuwa surprised like this. Yeah.
Mara ya kwanza ilikuwaje, ya pili imekuwaje?
Mara ya kwanza ilikuwa kwenye birthday yangu fulani huko zamani kweli yani. Sister wangu mmoja hivi bana. Kaniita njoo basi home one time. Kumbe bwana da wamezima taa nini. Ah. Da, yani siwezi kusahau ile siku.
Ilikuwaje?
Switch zikazima.
Wamewasha tu lakini sasa yani utegemei mtu aweze kufanyia hivyo. Kufungua mlango watu wamewasha taa, champagne, eh bwana.
Hatari kabisa.
Unajua surprise sisi wa Afrika hatuwezi. Yeah, wazungu unajua zile wazungu kuna namna yao wanapokea nini nini. Sisi hatuwezi kwa sababu hatujawahi kuzoea. Yaani hatujazoea, sio vitu vyetu. Kwa kama hapa nyumba ni surprise lakini mimi yani naanza kuchukua sasa taratibu kurudi kawaida. Unajua kwa sababu mke wangu na mimi tunafanya kila kitu pamoja. Kwa sasa hapa nimemtext kumbe umefanya interview hujaniambia kwa sababu hata yeye pia hajaniambia.
Au umemtext hapa?
Kwa sababu tumemwambia asikwambie.
Of course.
Ah, kwa kumbe akiambiwa anaweza akafanya.
Anaweza akafanya.
Kwa amekujibu nini?
Ah, yani sijajibu, sijasoma bado.
RJ vile ambavyo watu wengi wanamchukulia, unajua ni mtu ambaye anafanya DJ na ni watu ambao wanachukulia labda kwamba labda ni kazi fulani hivi ambayo.
Anasema hujapenda surprise.
Kizazi hiyo.
Eti anasema hujapenda surprise.
Na unamjibu vipi?
Anyways.
Nimependa.
Unaachaje sasa hiyo?
Eti nimependa. Ni kazi ambayo watu wengi labda wanaichukulia labda ni kazi fulani hivi ya uhuni, utakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Lakini vile ambavyo RJ yupo na mkeo amekuzungumzia hapa, ni mtu ambaye hata ikitokea kuna tatizo, jinsi ya kulisolve ni mtu ambaye unawatafuta maustadhi. Labda kwa mtu mwingine anaweza akaichukulia RJ the way alivyo, kitu anachokifanya labda ni kazi fulani hivi ambayo usela mwingi sana. Imewezaje hiyo kuwa kitu ambacho hata ikitokea mmezinguana ndani utawatafuta maustadhi?
Unajua kiukweli kabisa, yani tunafanya tu hivi vitu kwa sababu yani tunahitaji tu kula nini, tunahitaji watoto waende shule na nini, kuna mahitaji tu tunahitaji. Umeona? Lakini kibinadamu kabisa najua tumekuja hapa kwa sababu ya kumwabudu Mungu.
Yeah.
Umeelewa? Ndio maana mimi najitahidi na nini na swali sana na nini. Mimi ni mtu fulani na imani sana. Yaani mimi matatizo yangu yote ni kwa Mungu na namshukuru Mungu nikisema ni swali kwamba bwana mimi sitaki kuonana na Lilomi bro, tuonani kabisa.
Oh yeah.
Yaani hatuonani. Yaani namshukuru Mungu. Kila ninachoswali, mimi niliswali niache pombe bro mwaka wa 5 sasa hivi.
Ya kizazi sana.
Sijawahi kutamani, sijawahi kufikiria hata kidogo. Yaani sijawahi kurudi. Watu wanasemaga ukiacha pombe kuna kipindi uje unarudi. Ah, mimi sijarudi kabisa bro.
Ya kizazi sana hiyo.
Namshukuru Mungu, kwa nimeona ni dedicate maisha yangu kwake.
Oh yeah.
Oh yeah.
Sema tu siwezi kusema kwamba bwana nitaacha mziki, nitaacha kila kitu, ni ustazi kabisa kwa sababu ndio kitu ambacho kinatufanya na sisi tule.
Yeah.
Lakini at the end of the day plan yangu mimi ni kwenda hija huko kufanyaje, ni kufungua labda biashara zingine ambazo nikaacha vitu vya kidunia nikaenda na vitu vya Inshallah.
Hiyo ndo plan yako au sio? Now let's talk about the album ya Changes. Muda mrefu sana, nadhani almost a year imekaa ndani na watu walikuwa wajui nini ambacho kinaendelea. Finally inaenda kudrop tarehe 16 August, siku yako ya kuzaliwa, birthday. It's Leo season by the way. Kwa nini all this time? Kwa nini imekaa kimya sana?
Imekaa kimya bro kwa sababu unajua kila wakati nasema kwamba hii album mimi siimbi mwenyewe. Siimbi mwenyewe kwamba eti sasa hivi tu nimpigie Stukizi anitumie beat mimi nitandike mashairi alafu usiku nikaingize. Hapana. Mimi nikishatumia beat mzee nakupa wewe. Wewe nikishakupa lazima useme unalipenda au ulipendi. Au nakwambia bwana bro hii beat basi kwanza lazima tukubaliane kwamba mimi ni RJ the DJ natoka Tanzania na albamu yangu ambayo sijaitoa na YouTube channel ujue sina hata nyimbo. Yaani ni bro, ndio maana nasema nikisali Mungu ananisaidia. Mimi nimeanza yani sijaanza kwanza nyuma nikasema ndo nianze tena.
Ndio maana hata mke wangu akasema hii album nimeiwaza sana kwa sababu nilikuwa nategemea hii album ndio iwe kama biashara yangu ya kuonesha watu kwamba bwana mimi nina TV na radio, nahitaji sasa wewe uje kufanya kazi.
This is it. Mhm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Nimeanza album sina chochote.
Du.
Okay.
Yaani sina kitu cha kuonesha kwamba bwana Sizamili mambo vipi?
Chochote.
Mimi naitwa RJ the DJ. Ni DJ kutoka Tanzania bwana, nina project yangu.
Mm.
Nachosema ni project. Na project yangu hivi na hivi na hivi.
Mm.
Sasa hapo inategemea mtu uliyemapproach na wewe pia, kama wote mnafanya kazi, kama mpo kikazi.
Mm.
Kwa Sizamili naona kwamba huyu jamaa yuko Tanzania. Sasa yeye ndo sijui ananionaje mimi.
Mm.
Kama ananiona mtu fulani ana followers wengi, mtu fulani anasafiri sana, mtu fulani ana exposure. Kwa pale yeye ndo anajibu kwamba bana basi poa, una biti? Pale basi ndo nachukua biti ambayo labda alinipa Liza, na Liza mwenyewe pia nilimfuata kwamba bana Liza, nataka nianze project yangu ya kutengeneza nyimbo na wasanii.
Mm. Mm.
Tunafanyaje? Ndo anakupa hii biti, ndo akanipa biti ya kwanza nikafanya na Baraka the Prince.
Mhm.
Umeelewa? Na Baraka the Prince naye akakubali.
Nakumbuka.
Yaani ni ngumu sana.
Mhm.
Point ya kuchelewa ni kwamba nikishakutumia biti wewe, ukishaingiza wewe vocal, na ichukua ile biti na vocal yako, namtafuta mtu mwingine.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Mtu mwingine labda nimpe sasa Ami hapa.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Nikishampa sasa yeye aingize, afu akishaingiza nirudishe kwa producer. Nikirudisha kwa producer, kwa mfano labda imemixiwa, alafu tukamwambia bwana Lil Ommy natakiwa kuna kitu aingize.
Mm.
Sasa kumbe nikikutumia wewe, wewe na producer wako mmegombana kule.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kwenda tena studio.
Mhm.
Bwana mimi siwezi kwenda studio, siku yote nikienda nitakustua.
Mm.
Du.
Mm.
Au bwana bro, inatakiwa uongeze maneno mawili ili sisi tuimix nyimbo.
Mm.
Wewe uko kwenye tour mzee.
Mm.
Kwa pale yani man, complicated bro.
Process ni ndefu.
Alafu sasa mule kuna watu wakubwa, kuna wakina Morgan Heritage, kuna wakina Jose Chameleone.
Yes. Yeah.
Bro, yani ninavyokuambia iko inanichanganya kweli na excuse me. Imenichanganya kwa sababu nilifanya listening party.
Mhm.
Nyimbo zilivuja kadhaa. Zile kuvuja kwa nyimbo ndo watu waambii chochote.
Yes, yes.
Yaani nisingefanya listening party mimi nisingechanganyikiwa.
Yeah.
Ningeacha au labda ningetoa tu EP nyimbo tatu.
Mm. Biashara ingekuwa imeisha.
Nishafanya listening party, maroteti yamevuja, tashtiti imevuja, watu wakisikia wanaona bwana. Yaani bro, nikipost picha chini watu album.
Mm.
Bwana mwaka mzima ni hivyo mzee.
Mm.
Nikipost sijui nini watu album.
Mm.
Nikisema bwana wacha nitoe hata nyimbo moja bonus tu watu wasikilize, chini watu nataka album.
Album.
Mm.
Bro.
Mm.
So alhamdulillah tarehe imefikia 16, tuombe tu uzima.
Yeah.
Yeah, ila changamoto man. Lakini kwa sababu labda kwenye msingi ukiwa unajenga kitu msingi lazima uwe mgumu.
Yeah.
Yeah, yeah.
Kweli kweli.
Msingi ukishakuwa mgumu pale nyuma utatumia msingi ule ule kupitia. Kwa hiyo yeah, huwezi kufahamu baadaye itakuwa rahisi, na ndio maana point yangu mimi kufanya album, hata kwenye press nimesema sijafanya album ili mimi nije kupata pesa.
Kupita, yeah. Mhm.
Nimefanya album ili nikuoneshe kwamba bwana Diplo, my name is RJ the DJ and this is my first album. I want to do a collab with you. Kwa pale Diplo atapoona album yangu, ataona kwamba RJ, let's get it together.
Mhm.
Oh yeah.
Yuko serious kwenye business biashara yake.
Kabisa.
That's what I'm talking about.
Umezungumzia ugumu wa kufanya kazi na of course we kama ni DJ ambaye umefanya kazi na karibu wasanii wengi, lakini sana sana wasanii wa WCB na wasanii wengine kibao. Kabla ya hapa pia kulikuwa kuna wasanii wengine kibao wa zamani ulikuwa ukifanya nao kazi mpaka wa leo. Imetokea ugumu wowote ule kwa baadhi ya wasanii kufanya nao kazi kwenye hii album?
Sidhani kwa sababu sikuwa nabahatisha kufanya nao. Yaani kama nilivyosema, sibahatishi.
Mm.
Natengeneza beat nikiwa nakuwaza wewe.
Mhm.
Yaani namuwaza Khaligraph afu ndo natengeneza bang.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Yaani sitengenezi tu beat. Na katika kutengeneza sitengenezi mimi, namfuata labda producer, tunakaa tuna create pamoja.
Mhm.
Kwamba bwana unaisikia ile nyimbo labda ya Tupac sijui ya mama ile.
Unampa idea. Mm.
Kuna kinanda kile cha mwanzo, tukikichukua kile kinanda cha mwanzo, tukichukua na ile nyimbo sijui ya Notorious, tukizichanganya kwa pamoja tunapata beat hili. Na nataka tempo iwe hivi ili tumpe labda Ben Pol. Anachukua ile na kweli bwana. Yaani unamwaza Ben Pol, kuna nyimbo alitoaga ikahit kama hii. Sasa tunachukua tempo ile ile na sample ile ile tunamtengenezea tena, alafu tunamtumia tena.
Mm. Mm.
Okay.
Okay.
Yeah.
Oh, okay.
Kwa hiyo
Umemzungumzia, okay.
ugumu unatokea tu kwenye kurudisha nyimbo kwamba bana bro umeituma leo, Morgan Heritage umetengeneza nyimbo mwaka mzima.
Ndio imerudi.
Do.
Yes. Kwa sasa hapo wale ni watu ambao wanatua. Simba unaona tour zake bwana.
Mm.
Sasa kuna wengine wasafiri na studio, kuna wengine wasafiri na mobile studio. So yeah.
Mm.
Lakini kwa ugumu msanii inakuwa no, nimemfuata mtu ambaye namhitaji.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Umemzungumzia hapa Khaligraph Jones na nadhani ilikuwa ni February kama sikosei. Khaligraph ilipelekea mpaka akaenda kwenye Instagram akasema, kwa sababu kuna collab ambayo ameifanya mle ndani, akanazungumza kwamba mbona kama ngoma haitoki, yani kama analalamika fulani kwamba kwa nini album haitoki, ngoma haitoki na nini. Alishawahi kufuata direct hata kutaka mzungumze, labda hawezi pia kuiachia yeye ngoma kama ngoma nje ya kuja kutoka kwenye album, kwa sababu mpaka ikafikia hatua kuipeleka kwenye Instagram.
Hapana, ile aliongea tu kama ine jokes way, yani alitania tu kwa sababu mara nyingi tunazungumza na
Mm.
Oh yeah.
tunaonana mara kwa mara. Tukionana tu ndio maana tulionana mara mwisho tukabadilisha kutoka kwenye neno fulani ambalo tuliweka limepita tukalitumia neno la sasa hivi
Mhm.
No,
ili
Oh yeah.
okay.
nyimbo pia itoke. Kwa hiyo yes, tunaonana tunaongea, na wale ni wasanii wanafahamu album ugumu wake.
Okay.
Oh yeah.
Ndio maana msanii akimaliza album yani furaha yake inajulikana kwamba bwana. Na msanii kumaliza album ni rahisi kidogo kwa sababu anakuwa ni kaimba mwenyewe, kaimba mwenyewe, akiwa hajaimba mwenyewe kaimba na mtu ambaye ni msanii mwenzie.
Mm.
Mm. Kuna uwezo kumudu kwa.
Umeelewa? Kuliko mimi ambaye niko I'm a middleman. Yani mimi niko huku na changanya na huyu. Kwa huyu akiwa ana mood, ana mood.
Mm.
Unamchukua huyu unaenda studio mnanunulia pombe, akilewa ingizi sauti. Siku imepita, mnaanza upya.
Mm. Mm.
Mm.
Okay, mwanzo hapo wakati unaelezea kuhusiana na album, wakati umeposti hapa kwamba una launch rasmi, kuna watu wanaongea sasa, huyu jamaa alishafanya Mlimani City. Hii hapa ile nadhani hapo umeongelea kuhusiana na listening party.
Yes.
Nadhani ungeweka hii kitu clear kuhusiana na hii swala la Mlimani City na kesho kutwa.
Watu yes. Watu hawaelewi na hawaelewi sio kwa sababu hawataki kuelewa.
Mm.
Hawaelewi kwa sababu tasnia yetu sisi haijakuwa, unajua.
Mm.
Haijakuwa, yani watu wachache sana ndio wanaoikuza, lakini pia hatutaki kuamini kama hao watu ndio wanaoikuza. Mimi naweza nikawa ni DJ wa kwanza kukuza tasnia hii ya ma DJ, yani kukuza aina inayofanya, lakini sasa ni mpaka watu wakubali.
Mm. Mm.
Umenielewa kidogo?
Mm.
Kwa sababu walikuwepo na bado wapo ma DJ ambao wanatoa nyimbo, lakini mimi labda nimetangaza zaidi na bado watu hawawezi kuelewa kwamba RJ the DJ anatoa album.
Mm. Mm.
Comment chini wanasema huyu naye anaimba nini?
Mm.
Umemwambia, umesema yani katika ile picha ulopost umesema kwamba mimi siimbi na kutanisha watu wanaimba.
Mm.
Mtu chini anaandika unaimba nini wewe?
Mm.
Mm.
Sasa unaona kwamba nishasema, nimeelezea kwamba bana mimi nakutanisha watu wawe katika nyimbo moja.
Mm.
Kwa ile watu wanashindwa kuelewa kwamba kwa hiyo katika knowledge bado ile ni listening party.
Knowledge bado. Mhm.
Mm.
Listening party ni nilifanya watu wasikilize nyimbo ambazo zitapatikana kwenye Changes album.
Mhm.
Watu wakasikiliza na ndio tukasikiliza nyimbo tano ambazo ziko mtaani sana, lakini watu hawajui zinazipatikana wapi.
Mm.
Mm.
Jumapili tunazindua album, yani album sasa ambayo ni hard copy utaipata, soft copy utaipata, ambayo ni Jumapili tarehe 16 ambayo ni siku yangu ya
Mm.
Ambayo ndio imekamilika.
kuzaliwa.
Kwa nini changes?
Yeah.
Unazungumzia changes zipi?
Changes ni mabadiliko ambayo ya mimi hapa. Mimi nikizungumzia hiyo miaka 5 6 iliyopita hiyo, ni mtu ambaye nilikuwa hadi sasa hivi nimeanza kuswali, nilikuwa na swali muda mrefu, lakini ni mtu ambaye nilikuwa natumia vilevi na kunywa pombe nafanya nini, unajua ujana ule mwingi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye angalau nimebadilika mapema, lakini mimi mwenyewe nikaamua tu kwamba bwana ikifika 2016 fulani 15 hivi, mimi naona bwana acha nipumzike.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, nikajitahidi tahidi, nikasogea sogea, yani hivyo 16 17 fulani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimebadilika kiasi kikubwa, na ndio maana nikapata idea kwamba kitu ambacho nakipenda maishani mwangu ambayo ni albamu yangu nataka ifike mahali pakubwa zaidi, nitumie jina ambalo mimi limenisaidia.
Mm.
Nadhani
Mm.
Oh yeah.
tutaisikiliza hapa nyimbo ya Changes ambayo mabadiliko, kama ulikuwa ni mwizi,
Mm.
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 kama ulikuwa mtu unafanya mapenzi ya jinsia moja, umeelewa?
Mm.
Mm.
Unaweza ukasema bwana inafika kipindi mimi naomba niache.
Mm.
Kama ulikuwa jambazi mimi unaiba, unaona bwana inabidi mimi wacha niache.
Mm.
Kama ulikuwa mtu fulani ambaye ni muuaji, inafika kipindi unaona bwana mimi wacha niache hivi vitu.
Nikaushe tu. Mm.
Kumbe kila kitu kinawezekana.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo vilevi, starehe, mimi sasa hivi starehe yangu ni biashara kama alivyosema mke wangu. Naongea sana biashara, napenda, yani I'm into business.
Oh yeah, kizazi kabisa. Umekuwepo kwenye industry ya entertainment kwa muda mrefu sana. Kwenye upande wa media, kwenye upande wa DJ, wasanii, hata kwenye upande wa events and stuff like that. Tutakuja kwenye upande wa uigizaji ambao sasa hivi umeingia. Katika vyote hivi ambavyo umeweza kuvifanya katika upande wa entertainment, kumekuwa pia na mabadiliko, hizo changes ambazo unazungumzia kwenye album yako. Moja kati ya mabadiliko hayo mengine ambayo yameonekana, inaonekana ni kama kuna kuwa na vita ya wasanii kwa wasanii, vita ya media, vita kwenye entertainment industry. As a DJ ambaye umekuwepo kwa muda mrefu, unahisi inasaidia hiyo?
Vita inasaidia bro, kwa sababu kwenye vita kuna changamoto.
Mm.
Changamoto ina challenge, inasaidia watu kufikia sehemu.
Mm.
Mm.
Usipogombana na wewe, usipomwona huyu anakushinda bro, ujue utakuwa tu hapa, ukija unaingia moja kwa moja radio. Lakini ukiona Ray anakushinda utaona kama Ray ananishinda, kwa hiyo unafanya research. Wewe ukifika huko unafanya research. Sababu kila ukija bwana Ray anaongea vitu deep sana.
Mm. Mm.
Hiyo ni changamoto.
Mm.
Hiyo ni vita. Lakini ukichukulia tu kwamba atajijua mwenyewe, bro, hapo huwezi kufika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vita ya radio na radio
Mm. Mm.
Mm.
inafanya radio zinakuwa nyingi.
Mhm.
Mm.
Radio inapokuwa nyingi tunapata ajira.
Mm.
Mm.
Vita ya TV station na TV station inafanya TV stations zinakuwa nyingi.
Mm. Mm.
TV stations zinapokuwa nyingi, hapa tuzungumzie labda America.
Mm.
Mm.
America vilianza zamani sana zile online TV.
Mm.
Online TV zinakufanya wewe Raymond kwenye red carpet unahojiwa.
Mm.
Mm.
Unazijua zile ambazo ziko kwenye red carpet ma MTV mapi kule?
Mm. Mm.
Uzijui. Ndio mtu akija hapo unaona tu kwamba Timam TV imeshika hivi, Nene TV imeshika hivi, pale inaonekana kwamba mami kaingia, Azina Miguel kaingia, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini ingekuwa tu ni moja, itamfuata mtu mmoja anayemhitaji, Simba.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo pale kwa sababu ni moja, haiwezi kufuata yafu mkubwa huyu hapa, umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini zikiwa nyingi, wote mtaujua pale. Wewe utazungumzia ni mwandishi wa habari, wewe utazungumzia mimi naigiza, yani kila mtu atapata nafasi ya
Ah.
Ya kuongea kitu chake.
Kwa hiyo vita inasaidia kuleta ajira, vita inasaidia kukuza kitu ambacho kipo.
Mm.
Mm.
Filamu na filamu zikishindana, filamu zinakuwa nyingi na filamu zinakuwa bora.
Mm. Mm.
Wasanii kwa wasanii wakishindana, wasanii wanakuwa bora.
Mm.
Kukiwa hamna ushindani, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika.
Oh yeah, umefanya kazi kwa muda mrefu sana na Diamond na umemention hapa Simba.
Mm.
Na kama ulivyosema mwanzo pia ni DJ ambayo exposure yake inaonekana kubwa hata kwenye mtandao. Safari ni nyingi sana na pia unakutana nafasi ya kukutana na wasanii wengine wakubwa mbalimbali, producers, watu ambao wapo kwenye entertainment industry. Mwaka jana nadhani kulikuwa kuna kama malalamiko niseme, na nadhani labda ulikuwa unakutana nayo ya katika kila shows ambazo ulikuwa mkienda kuperform na Diamond, wimbo ambao anamalizana nao wa Yope remix ndio unakuwa ni kama wimbo wa kufungia show. Nadhani tuliwahi kupiga story mwaka kama mmoja nyuma, ukaniambia silaha ambazo mnazitumia katika kila show, Yope kipindi hiko ilikuwa bado haijatoka, na watu wakawa wanaona kama vile collabs zinatumika katika kufungia show. As a DJ ni kitu ambacho mnakuwa mnakipanga, na ulivyokutana na hizo comments za kwamba kwa nini Yope ndio ndo kama wimbo wa kufungia show, kwako ilikuwa ni kitu gani?
Hapa unajua kwa sababu umeenda kwanza, mara nyingi tunaweza tukafungulia hata Yope.
Mm.
Inategemea na wapi umeenda.
Mm.
Na kwa mfano labda ukisema kwamba tatizo la RJ bwana anapigaga nyimbo zile zile.
Mm.
Sasa anapiga nyimbo zile zile vipi wakati nimetoka kupiga Arusha, kesho naenda kupiga Moshi? Kwa hiyo nyimbo nilizopiga Arusha nisipige Moshi.
Mm.
Wa Arusha walikuwa hapo Moshi. Umeelewa sijui?
Mm.
Kwa kama tumemalizia Yope na tukamalizia Yope vizuri, tusiende kufanya Yope Germany kwa sababu tulimalizia Sweden Yope.
Mm.
Hii haiwezekani.
Mm.
Lazima wape kitu bora, umeelewa?
Mm.
Lakini isiwe inajirudia mara kwa mara ikawa ni utaratibu. Na hatujawahi kufanya hivyo.
Mhm.
Kama ukifuatilia show za Mondi nyingi, Mondi anaanzaga na nyimbo zile zimechangamka.
Mm.
Yaani zile ambazo wewe unategemea baba lao, si baba lao ndio tunafungua nayo.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ni changamoto hapo, tunarudi kwenye changamoto ya kazi, lakini sidhani kama hiyo ni kwenye comments hata kwa sababu tushazoea bro, niko katika industry 15 years my brother.
Mhm. Na hizo comment hazikusumbui? Mm.
Ukiwa unaendelea kusoma zile haziwezi kufanya wewe ukamove. You understand?
Yeah. I like that ya kizazi sana.
Yeah.
The Switch.